Ni watoto watoto, sawa. Lakini ukiangalia kutoka kwenye ngao ya jamii unaona kabisa walifanya nini. Sasa kama kwenye ngao ya jamii walifanya nini, ukipata jibu hilo kwa sasa hivi watakuwa wamefanya nini? Ukiangalia hata mwendelezo kwenye ligi unaona kabisa wamefanya moja mbili tatu, mwendelezo wao unauona, umeona bwana.
Samahani, kwani Simba imechukua ngao ya jamii? Imechukua ngao ya jamii?
Haijachukua ngao ya jamii. Yanga walichukua ngao ya jamii, lakini uliona walivyosumbuka, Yanga walivyosumbuka na watu wageni, sawa. Kwa hiyo ukiangalia kwenye ule usumbufu ule, niambie mpaka sasa hivi kama walikuwa na mwendelezo mzuri kwenye ligi, maana yake sasa hivi wameshaimarika, wanaendelea kuimarika, lakini wameshaimarika. Kwa hiyo moja kwa moja kwenye kuimarika, sawa. Halafu isitoshe walikuwa na muda wa kutosha kujiandaa. Watu wa Yanga walikuwa wengi wako kwenye timu za taifa, kwa hiyo hawakuwa na muda wa kutosha wa kujiandaa, sawa. Kwa hiyo hata kama watakuwa vizuri, lakini wengi watakuwa wamechoka. Kwa hiyo moja kwa moja ushindi hapo upo.
Kwa mnatumia udhaifu huo kwamba Yanga wamechoka, wengi wamechoka, walitoka kwenye timu zao za taifa, kwa hiyo mtatumia hiyo nafasi nyie kuchukulia ushindi.
Udhaifu, wengi wamechoka, sio tu wengi wamechoka.
Wewe unajua Yanga imejipangaje kwa leo?
Kwa sehemu najua, sio lazima ujue Yanga imejipangaje, lakini kwenye mfumo
Na kwa rekodi tunavyojua Yanga sasa hivi ni timu kubwa, si ndio? Timu kubwa. Na Simba kwa mara ya mwisho, matokeo ya mwisho ametoa sare. Hivi matokeo ya mwisho mlitoa sare, mlishinda? Matokeo ya mwisho nakumbuka mlikuwa mnacheza na Coastal, eh?
Yeah, tulitoa sare wakati Yanga wao walishinda tena kwa goli nyingi.
Mlitoa sare. Yanga walishinda.
Manake Yanga walikuja, walianza vibaya wakaja vizuri kwenye mechi za mwisho, ukiangalia kwenye mfululizo wa mechi zao.
Na
Lakini Simba walianza vizuri wakawa kama wanashuka mwishoni, maana walikuja kutoa draw.
umeona sasa hiyo? Wewe huoni hiyo ni hatari kwamba mlianza vizuri alafu mwishoni huku mkaja mkaribu. Yanga wao walianza vibaya, mwishoni huku wakaja kufanya vizuri. Na ukiangalia mechi walizocheza ni moja moja, huyu akashinda na huyu akatoa sare.
Sawa, niambie timu ambayo ni changa, sawa, kama inaenda kuendelea na mwendelezo mzuri kwenye ligi, maana kutoa draw sio matokeo mabaya sana, sawa.
Kwa hiyo leo inakuwaje?
Maana kupoteza ndo matokeo mabaya, lakini sio matokeo mabaya, yale ni matokeo kwenye mchezo. Lakini ukiwafuatilia unaona kabisa wanaendelea kujijenga na wanaendelea kuimarika. Kutoa draw ni ugumu na ukubwa wa ligi yenyewe. Kwa hiyo ligi ya Bongo, sawa, kila timu iko imara.
Naomba niulize swali la mwisho, vipi unategemea sare?
Sitegemei sana,
Hautegemei sare?
sitegemei sana, nategemea ushindi.
Wewe ushinde.
Ya Simba inashinda moja kwa moja, yaani bila kupepesa.
Tuambie, ikitokea haujashinda itakuwaje? Ikitokea wewe haijashinda, ikitokea
Siahidi kujinyonga, siahidi kujinyonga.
ila
Matokeo huwaga ni katili, lakini ukweli ambao upo kwenye imani za watu ni kushinda, kwa sababu ya maandalizi mazuri, kwa sababu ya ubora wa kikosi, kwa sababu ya uimarikaji wa kikosi.
Vipi kocha wako?
Kocha yuko vizuri, kocha ni mtaalamu sana, kocha anaelewa, ana uwezo wa kurekebisha nini tulikosea, tunatakiwa tuweje.
Anaelewa? Bana, mimi nashukuru sana. Nashukuru kwa muda wako, nashukuru kupiga story. Baada ya mechi tutakutana tena. Umesema unaitwa nani?
John Simando Makango.
John Simando. Bana, hii hapa ni Jita Media na tumekutana na bwana John hapa ni mwana Simba. Sasa tutakwenda kuongea na mwana Yanga yoyote, tutamtafuta hapa, tutapiga naye story mbili tatu na yeye atuambie ya kwake. Jamaa kaeleza vizuri kabisa kwamba kikosi chake kimejipanga vizuri na wako.